Tunawakaribisha tena, karibuni tena katika msikiti wa Karai. Tutaanza ratiba yetu, tutafunguliwa kwa dua na ndugu yetu Al-Akh Ustadh Abubakar. Alafu kutoka hapo tunamuomba ukhti wetu Ukhti Aisha ambaye kwamba ni mmoja katika wale ambao kwamba pia wamesilimu, atatufungulia kwa kisomo vile vile cha Qur'an inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aftah lana bil khair, Allahumma aftah lana bil khair wa khtim lana bil khair. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna in shi'ta sahla. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'i din wa khtim lana minka ajma'ina ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Ukhti Aisha atatufungulia na kisomo cha Qur'an, tunaomba afike hapa, alafu inshallah tutaendelea kutoka hapo inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Si ndio nashangaa.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abi lahabi wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla nara dhata lahab wa imratuhu hamalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabri watawasau bil haqq.
Bismillahirrahmanirrahim. Yadu'ul yatim wala ya'udu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shitai waswaif falyabudu rabba hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazati lumaza alladhi jamaa mala wa adada yahsabu anna malahu akhlada. Kala layumbadana fil hutama wama adraka mal hutama narullahil muqada allati tatali'u alal afida innaha alaihim muswada.
Shukran Ukhti Aisha katika wale ambao kwamba wamesilimu na wamejaribu kujifunza Quran. Sasa tutaanza moja kwa moja kupata darasa zetu za leo mashehe. Alhamdulillah, tuungane maimamu na maustadhi ili lengo kuu ni kushughulikia masala ya da'wa. Na baada ya kuungana pia tukapata mwaliko mwingine, tukaungana na ndugu zetu kutoka maeneo ya Wangige, Gathanga chini ya bendera ya Muntada Taalim, ambayo kwamba inahusiana sana na masala ya kuhakikisha kuwa madrasa zetu ziko na syllabus ambayo kwamba tunafuatia. Ndio maana hapa leo tuna furaha kumpata shekhe wetu Sheikh Ali ambaye kwamba anatoka katika msikiti wa Gathanga. Tuko na yeye hapa pamoja nasi na pia tuko na ndugu zetu hapa ambao kwamba si wageni hapa, ndugu zetu wa Salim Daawah ambao kwamba tunashirikiana nao sana katika masala ya da'wa na pia katika masala mengine ya kijamii. Tuko na dada yetu hapa kutoka Umma Reach Out, Ukhti Mariam pia ambao kwamba si mgeni pia hapa, tunashirikiana sana katika masala ya da'wa na pia katika manufaa ya jamii. Kwa hivyo inshallah, namna kadri tutakavyokuwa tukiendelea ndio namna ambayo kwamba tutakuwa tunaelezana zaidi. Maksad leo tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya ndugu zetu ambao kwamba wamesilimu. Kwa hivyo kutakuwa na nafasi, hatukuwaita tu tuwaambie kutakuwa na nafasi baada ya mzungumzaji wetu wa kwanza, tutakuwa na karibu takriban nafikiri nusu saa ambayo kwamba tutashauriana kwa pamoja tuweze kuzisikia changamoto kutoka kwa ndugu zetu na mapendekezo vile vile inshallah. Kwa hivyo kwa sasa ndugu yetu Al-Akh Ustadh Abdallah kutoka Masjid Mustaqim, ni kijana wa hapa tu lakini ndio imamu wa Masjid Mustaqim, atachukua nafasi ya kwanza atuzungumzie kuhusiana na shahada. Karibu Ustadh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على خير الخلق وأفضل من الأنبياء Muhammad sallallahu alayhi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah tabaraka wa taala anawaita waumini akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, tumwogopeni Allah tabaraka wa taala haki ya kumwogopa yeye, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msikome ni kuondoka katika hii dunia mkafarikiana na dunia na inhali hamjapata chembe chembe za imani za kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hivyo mwanzo kabisa na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu dhaifu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Sababu hii ndio sababu ya mafazi peke yake. Mtu akitaka kufaulu lazima amuogope Allah, na kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndio maana leo hii tumeweza kukusanyika hapa tumfahamu Allah. Jua kila mmoja wetu katika zama zile alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Lakini ina maana gani hapa? Maana yake ni kubwa, maneno ni machache mepesi sana kwenye ndimi zetu, lakini maana yake ni kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maneno haya ndio yamebeba Uislamu. Maneno haya ndio yamebeba Uislamu. Hata kama tunasema kwamba kuna wale wamezaliwa hawakusilimu, yaani hawakutamka yale maneno ya shahada, lakini asli ya mwanadamu anazaliwa akiwa ametamka yale maneno tayari. Kwa hivyo nataka tujikinge katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kisha baada ya hapo tufahamu kalima ya la ilaha illa Allah ina maana gani kindani na kidhahiri. Ukiangalia uju wake ni maneno mepesi. Wakati mtu anatamkishwa shahada anaambiwa kwamba sema kwa ulimi, kiri kwa moyo kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kisha Muhammad ni mtume wa Allah na mtume kwetu. Lakini haya ni maneno sisi tunayafasiri juu juu, lakini maana yake kindani ni nini? Wanasema ukifasiri kutumia maneno ambayo kwamba anasema Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema kwamba hii la ilaha illa Allah iko na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinatumika kuwa ni nafyu, kukataa. Kisha unakuja kipengele cha pili ni ithbat, kwamba unathibitisha. Kwa hivyo mara ya kwanza tunasema la ilaha, hakuna mola. Ya kwanza unasema la ilaha, na hii ndio tunaangukaga hasa katika akida. Unapata mtu anazungumza alafu anashtuka anasema la ilaha, anaachia hapo. Haya ni maneno ya kufru. Tunajitoa katika Uislamu bila kujua, kwa sababu tayari ushafanya. Ni maneno mepesi, tunasema ni maneno mepesi, lakini tukiyasema hayo kwa mzaha tunatoka nje ya Uislamu, kwa sababu tunamkanusha Allah kwa kusema la ilaha, hakuna mola. Kwa hivyo utakaposema la ilaha ukaacha kusema illa Allah, basi unabakia kwamba umemkanusha ama umekanusha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ya kwanza ni nafi, kukataa. Kisha inakuja kipengele cha pili, illa Allah, isipokuwa Allah. Hapa unafanya ithbat, unathibitisha kwamba hakuna kinachofaa kuabudiwa lakini Allah. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anafaa kupatiwa ibada. Ndio maana maneno kama haya tunapata ndani ya Qur'an, yamekuja katika sura tofauti tofauti. Ya kwanza katika sura Al-Baqara ambayo kwamba ni sura ya kwanza aya 255, anasema la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an mwenyewe ameanza kwa kufanya nini? Kwa kutamka kwamba hii ni maneno ya shahada, ameweka nafyu kisha kaleta ithbat kwamba nimekataa kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa, lakini kuna yule ambaye kwamba anafaa kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala. Na aina Allah, Allah ako wapi? Wengi wanasema kwamba tunaanguka katika aqida, napata unaulizwa Mwenyezi Mungu ako wapi? Unasema Mwenyezi Mungu ako kila mahali. Watoto wakiwa pale shuleni wanaambiwa Mwenyezi Mungu ni omnipotent, sijui Mwenyezi Mungu ni kadha kadha kadha. Lakini hasatan Muislamu akida yake inafaa kuwa strong, afahamu ukiulizwa aina Allah, Mwenyezi Mungu ako wapi, tayari Allah ashatambua ndani ya Qur'an. Akasema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi na amestawi. Ukiuliza ehe, amestawi juu ya vipi? Unajua hapa ndipo akida inazidi kuwa dhaifu, watu wanajaribu kupiga na maneno.
Wanakwambia wewe ukisema Allah yuko juu ya arshi, inamaanisha ile arshi iko na uwezo kumliko Allah. Kwa sababu hapa ukiambia katika zile maneno ya kusoma tamthil na kufanya ile mumathala, hapa unaambia usiseme kwamba Allah yuko juu, amini kwamba Allah yuko amekaa kwenye kiti chake cha enzi na amekaa kwa namna anayotaka yeye, kwa namna anayojua yeye. Kwa hivyo lazima tufanye ithbat kwamba Allah yupo, na hii kalima la ilaha illa Allah inatakiwa ukuwe na maneno mawili, uthibitishe maneno mawili kwamba Allahu mawjudun, Allah yupo, wallahu haq, na Mwenyezi Mungu ni haki. Ndio maana kamili ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hivyo vile vile hii kalima ya la ilaha illa Allah, kwa kuwa tumekataa na tukakubali kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, vile vile kwa kila kitu lazima ina masharti yake, kila kitu ina masharti yake. Kwa hivyo pale ambapo kwamba utasema la ilaha illa Allah, kuna mambo ambayo kwamba umekataa, kisha ukasema Muhammadur Rasulullah, vile vile kuna mambo ambayo kwamba umekataa na ukathibitisha mambo mengine. Ukisema Muhammadur Rasulullah, umekubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hivyo utakapofanya kitu kinyume na dini ya Uislamu, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umempinga nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hivi vitu viwili vinathibitisha uwepo wa Allah, na kisha kitu cha pili kinathibitisha uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumiliza kwetu sisi. Kwa hivyo na kila kitu tumesema kina masharti yake. Sharti ambayo kwamba inapatikana kwa kalima ya la ilaha illa Allah, shurut ambazo kama ziko juu yake ni masharti saba, lakini sisi tutazungumzia hasa matano ambayo kwamba ndio mengi ambayo kwamba tunaghafilika nayo. Ya kwanza katika ile masharti ya la ilaha illa Allah, ya kwanza kitu cha kwanza ni al-ilmu. Lazima ukuwe na elimu. Tutakuja kuona tukifanya tahwil, tukijaribu kufanya tafsiri ya maneno haya, tutajua kwa namna gani lazima anayetamka la ilaha illa Allah akuwe na ilmu. Kitu cha pili ni yaqin, akuwe na mtu ambaye anayakinisha mambo. Kitu cha tatu ni ikhlas, akuwe na ikhlasun lillah, asilimu kwa ajili ya mambo mengine, la, akuwe kwamba amesilimu khalisatan lillah, amesilimu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha kitu cha nne ni ukweli, uwe tayari kusimamia haki, uwe tayari kusimamia haki. Isiwe kwamba Muislamu utakuwa Muislamu kwa ajili kuna favors fulani, ikikosa kufuru unaachana Uislamu, unasimama na ile nyingine. La, Muislamu anafaa kusimama khalisatan, kisha lazima akuwe na uhakika wa mambo, kisha akuwe na usimamie ukweli. Naam, hata kama ile ukweli ni mchungu, Muislamu anatakiwa kuisimamia. Kisha kitu cha tano ni mapenzi, kumpenda Allah, kumpenda Mtume kama tutakavyoona. Kisha ya sita ambayo kwamba tumesema hatuzingatia sana kwa ajili ya muda ni kutii. Lakini hii ni kawaida, ukiwa na mtu ambaye kwamba unajua yuko juu yako, lazima utakuwa mwenye kumtii. Kivipi kama tutakavyokuja kuona. Kisha kitu cha saba ni kukubali. Kwa hivyo tuanze na ya kwanza ni al-ilmu. Ilmu ni mbona tumetanguliza ilmu kabla ya mambo mengine? Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe kabla ya kusema utamke shahada ameanza na ilmu, anasema fa'lamu, jua. Hapa Allah ametanguliza ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupatiwa wahi hakupatiwa wahi mara moja, bali kwanza aliambiwa ikra, soma, kuonyesha uzito wa ilmu kwa Muislamu. Kwa hivyo umetamka shahada, lazima vile vile uitafutie ile shahada ilmu. Allah tabaraka wa taala akasema fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, mjue kwamba Allah tabaraka, hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah, kisha ufanye istighfar katika madhambi yako. Kwa hivyo hapa tunapata al-ilmu. Anasema Imam Bukhari wakati aliposikia, alipokuwa akisoma hii aya, akawa mwenye kutanguliza maneno fulani, akasema ikiwa Allah tabaraka wa taala laula ma anzala Allah, yani Allah tabaraka wa taala hata kama hangeteremsha aya nyingine baada ya hii, yani hii ndio ingekuwa aya peke yake katika Qur'an nzima, basi hii ingekuwa imetosha wanadamu wote. Haya ni maneno ya Allama Bukhari rahimahullah. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunaona uzito wa ilmu. Na ilmu ni nini ndani ya Uislamu? Je, uchukue vitabu vyote usome?
La, ilmu ambayo kwamba tunaikusudia hapa ni ilmu shar'i, elimu ya kisheria. Na elimu ya kisheria ni very simple, kwa sababu imegawanyika katika vipengele vitatu. Ya kwanza ni maarifatullah, umjue Mola wako. Kisha maarifatu nabii, umjue mtume wako, soma sura ya mtume wako ukamfahamu. Kisha baada ya kumjua nabii inakuja ilmu alilmu bidini lislam bil adilla, ufahamu dini ya Uislamu kwa dalili zake. Sio unaswali lakini hujui amri kwa nini unaswali. Lazima ufahamu sababu ya wewe kuswali. Unafunga, unajua sababu ya wewe kufunga, unajua ni amri kutoka kwa Allah. Kivipi? Nani amekuambia? Unajua ndani ya Qur'ani imesema kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta fasiri zaidi, amefasiri ahkamu sharia akasema kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo alilmu bidini lislam bil adilla, hiyo ndio ilmu, kumfahamu Allah, kumfahamu mtume na kufahamu dini yako kwa dalili zake. Hiyo ni kipengele cha kwanza chini ya ilmu, na hakuna mwanadamu ambaye kwamba atasalimika isipokuwa kwa ilmu, na hakuna kuabudu isipokuwa kwa ilmu. Itakuwa na swali bila ilmu, utaswali vipi? Utafunga bila ilmu, utafunga vipi? Kwa hivyo kila kitu kinahitaji ilmu. Kwa maana kabla ya kutamka la ilaha illa Allah na baada ya kutamka la ilaha illa Allah unatafuta ilmu. Na kitu cha pili ambacho kwamba tulikitanguliza tukasema ni kuyakinisha, unakuwa na yaqini kwamba Allah tabaraka wa taala, hii ni dini ya Allah. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an katika sura Al-Hujurat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu. Allah tabaraka wa taala anasema wenye kuamini ni wale ambao kwamba, yani wale wenye kuamini kweli kweli ni wale ambao kwamba wanamwamini Allah tabaraka wa taala pamoja na mtume wake, kisha wakawa na yaqini, wakawa si wenye shaka, wakawa wameyakinisha kwamba hii ni dini ya Allah ya kihakika. Isiwe mara ni Muislamu, mara si Muislamu, mara umefanya kadha, mara umeachana na kadha. La, inakuwa kama ni Muislamu unathibitisha Uislamu wako, usiwe na shaka ndani na kitu chochote ndani ya Uislamu. Mambo ufunge, usianze kusema sasa hivi nafanya tukonde, la, thibitisha kwamba hii leo hii ndugu Waislamu, tukiangalia namna hata wanasayansi wanavyothibitisha Uislamu, wameanza kuita Uislamu ni dini, bali wanasema Uislamu ni lifestyle, wanasema ni namna ya kuishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufunza miaka imepita, lakini leo hii wao ndio wanakuja kuona ukweli ndani ya Qur'an. Kwa hivyo kama Muislamu, jivunie Uislamu wako, usiwe na shaka. Kama ni mavazi yako, vaa mavazi yako kila mahali, usiwe na shaka ati nikivaa kanzu yangu nitaitwa Al-Shabaab. La, si vazi la Al-Shabaab. Usiwe na shaka kwamba ukikosa, ukivaa hijabu yako mwanamke wa Kiislamu ukaenda mahali fulani watu watakujenga wakisema wewe ni Muislamu, hatukae naye. La, thibitisha Uislamu wako, kuwa na proud, yani feel proud of your Islam. Kuwa Muislamu ambaye kwamba ako na yakini, mwenye ambaye kwamba hana shaka kabisa na kitu chochote ndani ya Uislamu. Kisha inakuja kipengele cha tatu ambacho kwamba tulitanguliza ni ikhlas. Kuwa na ikhlas na Uislamu, kuwa na ikhlas na Allah tabaraka wa taala, mtegemee Allah tabaraka wa taala. Jua kwamba Allah tabaraka wa taala anatosheleza, na ukiwa unaona Allah hatoshelezi, anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, anasema ikiwa mimi na wewe tuko na shaka na Allah, tujiulize mambo mawili. Ya kwanza, nani ambaye kwamba anapatia riziki samaki baharini? Samaki hawapandi mimea kule baharini, hawakui wenye kulima, lakini samaki licha kuwa ni wengi baharini wanakula. Kisha anakwambia angalia vitu vitatu ndani ya hii kitu cha pili. Anakwambia angalia mtu ambaye kwamba amegonjeka kwa muda wa miaka. Akatupatia mfano mzuri Allah tabaraka wa taala na Nabii Allah Ayub, amegonjeka mpaka wameona sasa huyu anaondoka, lakini Allah tabaraka wa taala akamuokoa na akamnusuru, ikiwa imebaki sekunde chache, imebaki muda mfupi. Na kisha anakuambia ukitaka kujua Allah yeye ndo mwenye kufanya kila kitu, anakuambia na wangapi kati ya ambao kwamba wako sawa, vijana barobaro, wanatoka katika ulimwengu, wanaaga dunia, wanawacha wazee na wagonjwa. Hii ndio mimi na wewe tukitafakari haya tutajua kwamba kuna yule ambaye kwamba anaendesha mambo. Kwa hivyo tukuwe na ikhlas na Allah tabaraka wa taala, tumtegemee Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi anasema, law annakum tatawakkaluna ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Ikiwa sisi tutamtegemea Allah, tukawa na hofu ya Allah, basi Allah tabaraka wa taala ataturuzuku kama anavyowaruzuku ndege. Najua hili Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Khalis, ile ikhlas katika dini ya Uislamu ndio ambayo kwamba imetangulizwa ndani ya Suratul Bayyina. Hii aya ndani ya Suratul Bayyina Allah tabaraka wa taala ametueleza ikhlas ikiwa kamili, akasema wama umiru. Hapa ni ambia wanazungumza, lakini katika dhamiri ya jamaa, wala hawakuamrishwa ila kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kukamilishia dini yao. Kwa hivyo wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisin, kwa ikhlas. Kwa hivyo ibada inahitaji ikhlas, na ibada si kuswali peke yake, bali hata maisha tunayoishi hii ni bali ni ibada. Allah ndani ya Qur'an ashatuambia inna salata wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo maisha tunayoishi tunaishi kwa ikhlas, kwa kumtegemea Allah. Watu wakiondoka katika dunia vile vile wanakuwa katika maisha ya barzakh, bali wale vile vile ni ibada ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni sunna ya Allah kwa waja wake. Kwa hivyo lazima tufanye vitu ikhlasan lillah, lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Allah akazungumzia yale mambo ambayo kwamba yatatakiwa mimi na wewe kuyatanguliza, kisha akamalizia aya akisema wa dhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini ambayo kwamba imesimama. Kwa hivyo dini haitakuwa dini ya sawa, dini ya kihakika haitakuwa dini isipokuwa lazima uwe na ikhlas. Kisha ikafuatia dalili ya nne ni ukweli, kufanya ithbat, unasimamia ukweli kwa kila dakika, kuwa tayari kusimama na ukweli wakati wowote. Allah tabaraka wa taala akatupatia mtihani kwa kutuonyesha kwamba lazima kwa kusimamia ukweli, akatupatia mambo ambayo kwamba yalitangulia. Akaanza kwa kusema alif lam mim, akatanguliza hizi hurufu ambazo kwamba yeye Allah ndo anajua maana yake, kisha akasema ahasiba an-nasu an yutraku in yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah tabaraka wa taala anauliza, je, itakuwa vipi? Je, sisi tunahesabu kwamba tumesema la ilaha illa Allah tumekamilika, yani tumesema la ilaha illa Allah tukawa tumetosheleza, lakini je, hata kwenye kupatiwa mitihani? Ahasiba an-nasa an yaqulu amanna an yutraku. Tumeona kwamba tukishasema la ilaha illa Allah tukasema tumeamini kisha tukaachwa hivyo, la, lazima tutapatiwa mitihani. Walipatiwa mitihani waliokuwa kabla yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisoma historia yake, alipitia dhiki nyingi, maana alikuwa ni nabiiullah, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Zaidi ya hayo amesamehewa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja, lakini hivyo hivyo Allah alimpitishia ndani ya mitihani. Yote ni nini? Ni mimi na wewe kutestia zile imani zetu ziko za namna gani. Je, leo hii umeona familia, umesilimu, familia wamekutenga, ukasema kwa sababu familia imenitenga nirudi katika Uislamu? La, unabaki umekuwa mustaqilla, umesimama na imani kwamba mimi ni Muislamu, yani mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu. Leo umepatikana shida, umeenda ulikuwa umeandikwa kazi mahali fulani, wakasikia umekuwa Muislamu wakakufukuza, kwa sasa riziki imefungika, ukaamua sana ile ndila. Kuwa Muislamu ambao kwamba amesimamia ukweli, umekuwa Muislamu ukakuwa umesimama na ile istiqama yako. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kila wakati kusimamia ukweli. Kisha baada ya hapo itakuja kipengele cha tano kile tulichotanguliza ni kupenda. Na kumpenda, tunampenda nani? Mapenzi ambayo kwamba yanazungumziwa hapa si ya baina ambayo kwamba sisi tunakuwa tuko nayo, bali tusikie Allah tabaraka wa taala anasema vipi, na vile vile mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vipi. Mapenzi ya kweli ni mimi na wewe kumpenda Allah, na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Ikiwa mimi na wewe tutampenda Allah, naye Allah atatupenda. Na vipi tuonyeshe mahaba ya Allah? Tutaonyesha mahaba ya Allah kwa kuwa tayari kusimamia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura Dhariyat, ambayo kwamba anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio kumpenda Allah. Allah anasema hakuumba majini na watu isipokuwa waje wafanye ibada. Hiyo ndio kumpenda Allah.
Kufanya ibada ndio kuonyesha mapenzi yako kwa Allah, kufuata maamrisho ya Allah na kuachana na makatazo yake, hiyo ndio kumpenda Allah tabaraka wa taala kihakika. Kisha inakuja mapenzi ya pili, kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kumpenda Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kuishi kama alivyoishi, ni kufanya kama alivyofanya, ni kutembea kama alivyotembea, kufanya kila kitu kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio kumpenda, kwa sababu katika hali ya mapenzi inatokea kwamba lazima katika mapenzi kuna mambo mawili, ima mapenzi yatakuathiri wewe ama mapenzi yatakufanya wewe uangamie. Kwa hivyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio yatakufanya wewe kuweza kunawiri na kuongoka na moto wa Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ndugu Waislamu, angalia jinsi Makureshi walivyomkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wenye kudai kumpenda Allah, lakini alisema vipi? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah ukweli, basi mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad na Allah tabaraka wa taala atakuwa mwenye kuwapenda. Kwa hivyo mapenzi ya kweli ndugu za Uislamu ni haya ya kumpenda Allah na kumpenda Mtume na kumpenda Muislamu mwenzako. Na kumpenda Muislamu mwenzako ni kumtakia yale ambayo kwamba unajitakia nafsi yako. Usimtakie mtu vibaya, usimtakie mtu mabaya, mpendelee mtu kwa yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako. Mfanyie mtu yale ambayo kwamba unapenda wewe kufanyiwa. Kisha ukiangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ithbati ya mapenzi, anasema imepokea kutoka kwa Anas radhiallahu anhu kwamba anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu vikipatikana kwako umepata halawatul iman. Vitu vitatu vikipatikana kwako umepata raha, umepata utamu wa imani. Akamsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni kumpenda Mwenyezi Mungu. Utakapompenda Allah tabaraka wa taala umepata halawatul iman. Na kitu cha pili ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile umepata halawatul iman. Na kitu kingine ni kumpenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya Allah, kumpenda mtu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi vile vile utakuwa umepata halawatul iman. Na kitu cha mwisho ni kuchukia. Kupata halawatul iman ni kuchukia kuwa wewe ni Muislamu kisha ukarudi kwa dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Ukichukia kutoka katika Uislamu kwenda katika dini nyingine, itakuwa wewe umepata halawatul iman, umepata utamu wa imani. Na kitu cha mwisho ambacho kwamba tungesimamia kwake kwa ajili ya kuchunga wakati ni kushikamana kwa kila wakati. Tushikamane kwa kila kitu, tukuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanashikamana kwa ajili ya Allah. Allah tabaraka wa taala akatuamrisha sisi kushikamana katika hablullah, katika kamba ya Allah. Na kamba ya Allah tabaraka wa taala ni takwa, na kamba ya Allah tabaraka wa taala ni kufanya ibada kwa ajili yake, na hiyo ndio itatufanya mimi na wewe tuweze kupata janna ya Allah tabaraka wa taala na tuweze kusimamisha dini yetu na ikawa ni dini ya kihakika. Kwa hivyo tupende dini yetu na ya Allah tabaraka wa taala vile vile atakuwa yenye kutupenda. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaykum wa min afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Ustadh Abdallah kwa faida kwa kwamba ametupa. Sasa unajua tulisema leo sio siku ya kunyamaza, siku tunafunzwa. Na kawaida tukiwa kwa darasa tunakuwa pia na wakati wa maswali na kunakuwa na zawadi. Kwa hivyo ningemuomba kwa yale ambayo kwamba amezungumza. Naona watu, unajua sisi kama walimu unaambiwa ukitoa somo watu wamenyamaza, kuna moja katika mawili, eh? Ima yale yote umesema hata hawana habari, ama walikuwa makini wakifanya nini, wakisikiza. Kwa hiyo mimi na hope tulikuwa makini tukisikiza. Kuna zawadi mbili hapa, kwa hivyo tutamuomba ustadhi aliyetoa darsa asiweke maswali mazito tena. Katika yale ambayo kwamba amezungumza aulize swali, alafu kama kuna yeyote, natumai mikono yote itakuwa juu, Alafu wale watakaojibu inshallah tutawapatia hizi ili tusonge katika hatua inayofuatia.
Swali la kwanza, tumesema kwamba la ilaha illa Allah imegawanyika katika vipengele viwili. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumesema la ilaha illa Allah inamaanisha nini? La ilaha ya kwanza inasimamia nini? Kisha kuna ya pili illa Allah inasimamia nini?
Hiyo ni maswali mbili ama ni moja?
Moja hiyo. So utajibu majibu mawili.
Haya, nani atatujibia?
Ya kwanza, kipengele cha kwanza la ilaha, kisha illa Allah.
Nani yuko tayari?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kama mimi vile ninavyoelewa, kusema la ilaha ni kwamba umekataa, na kusema illallah umekubali Mola wako ndio Mola mwenyewe.
Mumtaz, mumtaz. Masha. Ya kwanza inakataa kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah, kisha ya pili inathibitisha kwamba anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Swali la pili, tumesema al-ilmu, elimu inabeba mambo matatu ambayo kwamba yanafaa kusoma ndani ya elimu ya kisheria. Hayo mambo matatu ni yapi?
Haya,
Rijal, wanaume, tafadhali, siwe zote zitaenda upande mmoja. Bismillah, yalla
ustadha amesema hii jibu itoke kwa wanaume. Nani atatupa jibu inshallah? Watupe mji nini?
hapo sasa.
Haya, tumeifungua ni wazi pande zote. Rudia swali ustadh, pengine swali halijafahamika. Haya, tumepata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ningependa kujibu kwa Kiingereza kama ninaruhusiwa.
Tamam.
Okay, the three conditions of saying La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah is accepting in your heart that Allah is the creator of all things, and that I live my life by the conditions that Allah has prescribed to me, and I will hate anything that Allah has negated for me. So I'll abstain from those things that are not allowed to me, and I'll accept those. I'll live my life according to the will of Allah, and I'll place the love of Allah first and foremost in my heart.
Masha. Nadhani amesema rais la ilaha illa yote, lakini swali ambayo kwamba ilikuwa ni ilmu imegawanyika katika vipengele vitatu ambavyo kwamba nilivitaja.
Ilm, okay, I'll just answer that. In ilm, I believe it's the Quran is the first and foremost guide. The second one is the Hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the third one, ilm, the third is the guidance from, it's the way I'm facing my speaker, okay, the guidance from the ulama, the people who have studied in depth.
Mashaallah, mashaallah. Tamam. Hii iko sawa kwa sababu amefasiri ikiwa yote, amesema maarifatullah ndio kufuata kitabullah, kisha kufahamu sunna ya Rasul ndio kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kujua dini yako ndio kupata guidelines. Lazima ufahamu, ili upate guidelines lazima ufahamu dini yako. Kwa hivyo amepata.
Shukran. Tumeambiwa kwanza ni kumjua Allah, pili kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatu kujua dini yako. Yameelezwa kwa namna nyingi tu, mashaallah. Sasa katika hatua hii tutapeana nafasi. Kuna kabla hatujakaribisha shekhe wetu pia amewasili, Sheikh Hassan kutoka Gathanga. Pia leo tuna bahati kubwa sana, mashekhe wametoka mbali. Gathanga si hapa, wale wanajua si hapa, lakini wamefika, yuko pamoja na sisi. Na Sheikh Hassan ndo atakuwa mzungumzaji wetu ambaye kwamba atachanganya katika lugha zote zile anajua, lakini asiseme ile ya Katika zile lugha yeye mwenyewe atatuzungumzia insha Allah. Kwa hivyo kabla hatujamwalika Sheikh Hassan kutuzungumzia hapa, nafikiri mkiangalia nyuma yangu mnaona ni kama kuna zawadi tele, na hizi zawadi zinaashiria kitu moja, zinaashiria umuhimu wa kufanya nini? Wa kusoma. Iqra, aya ya kwanza kuteremshwa katika Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kuwa asome. Na kusoma, ndugu zangu, haina umri. Angalia masahaba wakubwa wakubwa walikubali shahada, tunawaita kwa lugha za sasa walisilimu wakiwa watu wazima, na leo tunapata wamepokea hadithi nyingi, wamesoma. Kwa hivyo sisi hatuna kisingizio ya kusema sisi ni wazee, sisi tuko hivi, hatuna kisingizio. Kwa hivyo kwa sasa tungetaka kusikia kutoka kwenu, wewe kutoka usilimu, ni changamoto gani ambazo kwamba unahisi au ni changamoto gani ambazo kwamba umepitia? Sasa yule atakuwa tayari kutuelezea, atanyanyua mkono, tutampatia microphone atuelezee, alafu mashehe wetu wakikuja watagusia inshallah. Haya, mic ziko hapo.
Salamu alaikum